Attention, please.
This is Mambo Mseto.
Ndugu zangu wa Sauti Sol, nikizungumzia Chimano, nikizungumzia Bien na Savara. Mmekuwepo kwenye game for a long time. Na one of the things ambayo mmeweza kufanya tofauti ni kwamba mmejaribu pia kuweza kushika watu mikono. What plans do you have katika kunurture talent na kuweza kushika wasanii mikono?
First of all, mazee, asanteni sana Wakenya for kuwa patient na sisi. Najua hii movie imekuwa ikitake a long time. So for the last 2 years tumekuwa tukifanya mipango ku approach the music industry in a different way, ku approach story ya kusign wasanii vi different, because labels ziko Kenya, lakini kuna sababu mbona hazitesi ama zinatesa kivyao, lakini si natapia si kutesa kivyetu. So kenye ime happen, Delvo alichukua course ya Stanford University ya business, na tuko na business coach ambayo tunayataka kibiashara, lakini kabisa kabisa wasanii ambao tumechagua ndio the special thing, ni wasanii wa deadly, na wasanii hao ni wanoma live, tumeona live wanatesa live, hata bila mahit wanatesa. Kwa hivyo sasa tuko na hao ndio wasanii ambao tukichukua na tuwa package vizuri, tuwatengeneze mziki vizuri, watakuwa wanoma.
Okay. Okay.
Na our dream na our goal ni ku make sure that isichukue wasanii miaka 10 kufika kwenye sisi tumefika, because sisi tumekuwa around 10 years. Hawa wasanii inafaa wachukue nusu hiyo time, 5 years watese.
Okay. Chimano, labda unaweza kuniambia mlitumia criteria gani kuweza ku identify the talents ambao mmeweza leo mmekuja kuzitambulisha?
Manze ilichukua like a year of research, ile tu mnafanya inaitwa due diligence. Tulienda gig zao, concert zao, na pia tu kuongea tu nao kujua tu as in, maisha yao iko aje, how they doing, and also wamekuwa mabest wetu pia for quite a while. Tumeona vile wamegrow, tunaona passion yao. So hiyo due diligence ndio ilifanyika, and then we decided to tuanze na Bensoul, and na tuko na wengine pia wanakam.
Okay, Savara, what makes Bensoul outstanding?
Kwanza kabisa he is a complete artist. Unajua sanaa iko tofauti sana. Kuna watu wako na ability tofauti katika sanaa. Lakini Bensoul ni special kwa sababu ako na ability kubwa sana. Anaweza, first of all, anaweza andika, anaandika nyimbo zake yeye mwenyewe. Anacheza gita, gita ya kawaida ile acoustic, ile box kama ile aliyoshikilia sasa hivi. Anacheza electric guitar, electric guitar ile unasikia inapiga kelele sana kama ile ya rock. Anacheza paka bass guitar, alafu anacheza drums, ako na rhythm poa sana na anacheza keyboard.
Hey.
Ushaisikia kitu kama hicho kweli? Ni rare sana sana sana. So ukiangalia hata vile Chimano alivyosema, tunaangalia exceptional talent, lakini Bensoul Kenya kina separate from hata sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe, ni hiyo ability yake ya kuweza kutunga mziki na kujua kucheza instrument hizo mingi hivyo na kujua kucompose yeye mwenyewe. Yani he's an independent artist. Na kitu cha maana sana kama msanii ni kukuwa independent, kwa sababu saa nyingine inaweza kupata kwa mahali uko Sweden, uko katika hotel room na umeambiwa tunga nyimbo na paka uweze kutuma nyimbo kwenye email na utumie mtu aliyeko South Africa.
Yeah.
Utafanyaje kama uwezi kuwa independent? So saa ingine kuangalia special talent kama hiyo ndio criteria yetu.
Okay.
Yes.
Bensoul, it's your day.
Yeah.
Chukua hiyo opportunity kuweza kujitambulisha.
Ah, nashukuru sana.
Kwa mtu ambaye anakusikia leo umetambulishwa na magwiji. Sasa ushaingia kwenye ligi ya magwiji.
Yeah.
Who is Bensoul?
Bensoul ni singer, songwriter, producer, composer and multi-instrumentalist.
Umetokea wapi?
Nimetoka mji wa Embu, lakini nikahamia Nairobi miaka kama 5 iliyopita. Lakini born and raised in Embu.
Okay. Umesema 5 years ago ndio ulihamia hapa.
Yeah, 5 years ago.
10 years ago ulikuwa wapi?
10 years ago nilikuwa high school. 10 years ago nilikuwa actually primary. Yeah. And then nilikuwa najaribu kusoma soma muziki, kujifunza hizi instruments zote ni mimi nimejifunza tu.
Since primo.
Yeah, nilianza kucheza muziki nikiwa Embu, kwa kanisa. Nilikuwa natamani sana kucheza gitaa lakini hatungepata hela ya kulipia shule ya kusomea hizi ala za muziki, lakini mama yangu hakuwa na pesa sana, and then so ilibidi nijifunze tu kichwa ngumu tu, yani yenye na, I observe
So did you my parents wako walikuwa wanaku support kwenye your dream?
my mom.
What about your dad?
My dad became Muslim and he doesn't support music at all, even today.
Even to that. What matters is what is inside you na what passion you have.
Yeah.
If you follow your dream, you achieve. Unajua, lakini ukiamua kukalia ndoto yako, you remain vile watu wengine wamebaki.
Yes. Kweli kweli. Yeah.
So you took the step ukaamua kufuata ndoto yako ya usanii.
Kabisa. Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja Savara amenishangaza kwamba you can do all those things.
Yeah.
How? Ulisomea wapi?
Hizi ala zote nilijifunza tu self taught.
Mpaka kupigia debe?
Mpaka kupiga debe kweli. YouTube kuobserve kutoka kwa marafiki. Nilikuwa and then na practice sana because if na, I believe ukitaka kufanya kitu lazima yani na ukipenda kitu lazima ukifanye to the extent kabisa yani.
Okay. Nimekutana na wasanii wengi chipukizi wanasema kwamba mastaa ni ngumu sana kuwafikia watu kama kina Sauti Sol.
Kweli.
Wengine wanasema kwamba wasanii wakishakuwa ma celebrity, wakishakuwa wakubwa wanakuwa na maringo. How did you reach them? And is it hard to get to them?
No, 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 no. It's actually like these guys are so friendly and yani kupatana na wao tu yani hata vibe tu yani tu.
So that I know. Nani alifungua chupa?
Nani alifungua?
Chupa aliagiza chupa.
Nani aliagiza?
Anyway,
Kuna kesi hapo
So tulipatana tu yani kwa gigs and then tukakuwa tu marafiki, wanani invite jam sessions, tunaandika nyimbo, tuna have a good time kama wandugu tu.
Okay.
Ningependa kusisitiza kwamba kizuri chajiuza, unajua chama chajiuza.
Chajiuza.
So pia sisi kumtambua, tulimtambua kwa
Kweli.
haikuwa ngumu.
uzuri tu wake, yani haikukuwa ati
Mli notice.
Na haikuwa hata there was no debate. Nani atakuwa msanii wa kwanza kwa label?
Ah.
Yaani hata wasanii wengine ambao tuko nao kwa label, hao wenyewe walitii wakasema hapana, Bensoul ndio afungue because
Yes, sir.
I see.
yeye ndio ule mdeadly.
Bensoul, do you remember the first word Bien, Chimano, Polycarp ama Savara alikwambia the first time?
Yeah.
Sasa mlipopatana, do you remember whatever comment yote ambayo alisema kuhusiana na kipaji chako? Any?
Bien alisema like I'm the best musician ameshaisikia. Sasa nilibelieve tu yani.
You're the best musician ashaisikia, na yeye ni mwanamuziki ambaye yuko juu. Just imagine.
Yeah.
Kwa hiyo kijana ambaye uko hapo nje, naamini kwamba kuna talanta nyingi sana kama Bensoul. Unajua, wengi sana, lakini wengi sana pia wanakumbwa na kasumba ya kukata tamaa.
Kweli.
Unaona kwamba mafanikio yanajia watu ambao labda ni watu tofauti, special people. No. Huyu kijana ametoka Embu.
Yeah.
Hajatokea Nairobi, he comes from Embu.
Yeah.
Na najua kama kuna mtu yuko Marsabit anasikiza, kuna kijana yuko Lamu na ana talent but hajiamini. Believe in your talent. Ishaipitia time labda kwenye career yako ukataka kukata tamaa kuacha muziki?
Yeah, kweli kweli kweli.
What happened?
Kuna time nilikuwa mgonjwa, niligonjeka TB.
Hey, pole.
Then I lost my voice, singeweza hata kuimba hata kidogo for over 4 months.
Are you serious?
Yeah. So nikaanza tu kuandika tu, nikasema wacha tu niandike, maybe nitauza tu nyimbo. And then
So you kept on doing music but kwa kuandika.
yeah, kuandika tu and then nikapona tu, yeah.
Pole pole sauti ikaja.
Yeah, nikakunywa dawa kwa miezi 6 na sauti ikarudi.
Sasa ikarudi bora zaidi ama?
Ilirudi bora zaidi na ikarudi niko na content ya kuimba ambayo nimeandika wakati ambao sikuwa naweza ku.
What did the experience teach you?
It taught me that you can lose one of your most valued stuff, but you cannot lose your mind.
Okay.
Like
Akili na talanta pia huwezi poteza.
hauwezi poteza talanta, lakini ukiwa na akili yako unaweza fanya vitu zingine zenye si lazima ufanye kenye ulikuwa unataka kabisa.
Lesson. Natumai kwamba msikilizaji umeweza kujifunza. Nakupa nafasi ndugu yangu. Ngoma hii ya pili inaitwaje?
Inaitwa Heartbreaker.
Okay, why Heartbreaker?
Swali ni ukipatikana kwa nyumba ya wenyewe na uambiwe uingie chini ya kitanda utafanya nini?
Ilikutokea hiyo?
Si yangu lakini
Ilikutokea. Twende kazi.
sikiza utaniambia. Oh, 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 oh. Nilidhani kuwa we unanipenda uliponialika kwako kwenye nyumba, na nasikia kuna mtu nje anabisha, unasema niingie chini ya kitanda, siwezi na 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 haiwezi na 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 na. Okay, hapo zamani ulikuwa sweet and I, nikatupa lines na we ukani die die, nika fall in love kwako nika die die, ukakuwa mine, nilikupenda while I. Ona sasa unasema eti uko na mister, na ndiye huyo kwa mlango wanabisha, tutapigana sidhani yananitisha, mimi na wewe kwisha, kumbe wewe unanicheza mama. She's a heartbreak, heartbreaker. She's a heartbreak, she's a heartbreaker. Wewe Unanicheza mama, she's a heartbreak, she's a heartbreaker, she's a heartbreak, she's a heartbreaker. Tena naona ulikuwa pretender, banana ni mingi sana ulipenda, kanana penzi wangu nikamtenda, nikitamani hiyo nyama ya mapaja, na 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 na. Oh na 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 na, oh no, na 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 na. Ah, na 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 na, ah, eh, cheki majirani wengi sasa wamekam, kutawaka moto pia mimi nimejam, panganga panganga wanafinya tu alam, hii ni nyumba yangu mi sitoki we madam, mkitaka nitoke mlilipe hiyo rent ya kutoka that May to November same day, ama nitoke tujue nani anateke kuliko teke na mwingine ukinijibu teke, kumbe wewe unanicheza mama, she's a heartbreak, eh, she's a heartbreak.
Hey!
Wewe unanicheza mama, she's a heartbreak.
Ah. She's a heartbreaker.
Ah, she's a heartbreak. Advice kwa vijana, akisema huyo ni rafiki ni uongo. Oh. Eh, mkiwa njiani ana greet everybody.
Hey!
Oh no. Umewekwa kwenye brozone ya uongo. Oh, atena kuita kuzo. Anashikashika tu masimu za uongo. Oh, oh.
Hey!
Eh, eh. Hapo zamani ulikuwa sweet dendai, nikatupa lines na we ukanidai dai, nika fall in love kwako nikadai dai, ukakuwa mine, nilikupenda wailai.
Wow.
Ona sasa unasema eti uko na mister, na ndiye huyo kwa mlango wanabisha, tutapigana sidhani ananitisha, mimi na wewe kwisha.
Hey! Hey, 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 hey. Msikilizaji, naomba upige simu, naomba msikilizaji upige simu utuambie unasemaje kuhusiana na hiki kipaji mtu wangu. Anajulikana kama Bensoul mazee, hii ni performance at Breaker. Hii ngoma.